Kunna julusan ma'a Hudhaifa radhiyallahu anhu fil masjid, asumulia Hammam ya kuwa tulikuwa tumekaa pamoja na Hudhaifa msikitini. Fajaa rajulun hatta jalasa ilaina, asema ya kuwa kwenye kikao chetu kile akatujilia bwana mmoja akakaa na sisi. Alipokaa yule bwana, faqila li Hudhaifa, akaambiwa Hudhaifa, ewe Hudhaifa, mtambua huyu bwana, tabia yake huyu anachukua maneno anampelekea kiongozi. Hudhaifa alipomgundua huyu bwana kutokana na tabia yake mbaya hii, akasema Hudhaifa, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul la yadkhulu aljannata qattat. Hudhaifa akasema kuwa nilimsikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema kuwa hatoingia peponi mtu ambaye kwamba ni qattat. Qattat, ma maana qattat? Nini maana ya qattat? Asema Ibn Hajar al-Asqalani ya kuwa al-qattatu huwa an-nammam. Qattat ni huyu huyu mfitinishaji mwenye kutembea na maneno ya watu, kuchukua huku kupeleka kule na kule kuleta huku, kwa lengo la kutaka kuwafitinisha na kuwaunganisha Waislamu. Ewe mfitinishaji, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahamu ya kuwa kitendo chako hicho wallahi ni kibaya zaidi ya janga hili la corona. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azilinde ndimi zetu kutokamana na kila magonjwa na maradhi ya ndimi. Innahu Subhanahu wa Ta'ala waliyu dhalika wa maulah.